Asante sana Mheshimiwa Samuel Chepkonga, na nimekuwa nikifuatilia venye unakanyaga hiyo mguu hapa. Chungana usiteguke na wewe ukiwekwa plaster na umezeeka, sijui utapona lini. Mheshimiwa Chief Guest Mkarabati ambaye ni host wetu, Waziri wa Fedha John Ng'ong'o Mbadi na wanasiasa wa viongozi wenzangu wote na watu wa Kapseret, hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Adams Kipsanai na mimi nimepewa nafasi na watu wa Keiyo North Constituency ni wawakilishi kama mbunge wao. Nimekuja kwa kuchelewa, lakini nimekimbia kwa heshima ya huyu Dr. Engineer Sudi, kwa sababu nilipokuwa na empowerment yangu ile mwaka ingine, Sudi alikuja na akaniletea 1 million shillings. Mpigie Sudi makofi. Lakini Sudi, mimi nimekuja nimeangalia empowerment umefanya na pesa yenye imetolewa, mpaka nikajiuliza sasa hii pesa napeleka itakuwa bado empowerment ama yangu tu itatumika kama transport ya hii vitu. Lakini ile ambaye nimeleta, tumekuja kwa mapenzi ya huyu ndugu yetu ambaye ni mtu mzuri. Oscar Sudi ako na roho safi sana, na mimi nimemjua tangu zamani nikiwa PA huko, nikiwa PA wa Kipchumba Murkomen. Oscar Sudi ana umri, ana class, is a very good man. Kwa hivyo mkarabati, nimekuja, tumeacha functions huko nyumbani, tuje tukuonyeshe pia kwamba tunakupenda, tunakuenzi na uko na marafiki wengi. Watu wengine wanasemanga Oscar Sudi hajafanya hii, oh, Oscar Sudi hajafikisha wapi. Unajua Waingereza wanasema the best attracts the best. Oscar Sudi nimesikia watu wakisema tu lawyer fulani, fanya biashara fulani, engineer fulani. Si, sasa huyu ni mtu kweli ambaye unaona ni mtu rejareja? This is the person ambaye sisi wote kama wabunge wapya tunamuenzi na tunapenda uongozi wako, and you are a role model to all of us. Kwa sababu ya wakati, mimi nataka kuambia nyinyi watu ambaye mnafanyia empowerment siku ya leo, maneno kama hii imetokana kwa sababu ya network na sacrifice ya huyu mjumbe wenu. Tafadhali mkipewa chochote ambayo mmepewa, make good use of it, kwa sababu kuna mtu ambaye amesacrifice ndio wewe pia uweze kufurahi na ujiendeleze kimaisha. So ni mzuri next time tukikuja benchmarking, watu wangu wa kutoka Keiyo North wakuje waone vitu mzuri mzuri. Ya mwisho ni kuambia Mbadi na watu wote wa broad based, asante sana John Mbadi, na asante sana kwa watu wa ODM kwa sababu ya ile kushikilia rais wetu William Samoei Ruto. Tulifurahi sana kwa ile makaribisho ambayo mlipatia rais juzi mkiwa huko Homa Bay. We shall forever be grateful for the people of Nyanza na Kenya mzima kwa ile support ambayo wanapatia mheshimiwa rais. Na tusifuatane na watu ambaye wamepoteza network. Unajua mimi ile wakati nilifanya empowerment, Riggy G alikuja na alikuwa bado mzuri wakati hiyo. Lakini juzi juzi venye ameenda, kabla hajaenda after, nikasikia ameambia wabunge kana Shieni, nyinyi wote lazima mnipigie makofi magoti kabla ya 31st. Kabla hajapigiwa magoti akafukuzwa akiwa after. Sasa hii akiwa nje huko ameanza kuita hao wajinga. Na unajua wakati huo nilikuwa nimwambie we mzee, mimi nimepima, afadhali utafute counseling kwa daktari. Lakini mahali imefikia, huyu hahitaji counseling tena. Huyu ni mtu anafaa aone daktari kwa sababu ni kama ameumwa na T9. Kwa hivyo unajua mtu ambaye ameumwa na T9, it can bite anybody. Kwa hivyo wewe Wamunyoro na hii timu yako ambayo ina network, kwendeni kabisa, tengeneza agenda. William Ruto anajenga manyumba, anapeana affordable housing, anapeana subsidized fertilizer, anajenga mabarabara, anaenda ku extend maneno ya leri na program zote za serikali. Ara mijo ale kongoi missing Oscar inye i chito ne ng'atip ako mandakerin biik komanda eng yo ikorom akongenin ako kiaimwa ile i engineer oi anendet kabisa na advisor nebo engineer. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kongoi.
Hakuna kwenda bure.
Oh.
Mtu anataka kwenda bure.
Oh, yeah.
Maisha kile kisegere kwa kiewa andani yenye.
Haya. Sawa, sawa.
Haya.
Haya, 100.
Mheshimiwa Adams Kipsanai ambaye ni advisor ya mkarabati engineer. Hello. Ogera kwa advisor kabisa nebo in Oscar. Chito huyu kabisa. Ogera kwa advisor.